Jina la Bwana libarikiwe tena. Basi ni wakati mzuri naenda kukuletea tena neno la Bwana, ikiwa leo ni siku yetu ya nne ya mkutano huu mahali hapa, na jioni ya leo tunaendelea na ujumbe wetu ule ule ambao tuliuanza tangu siku ya kwanza, ambao unasema usijifurahishe katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitasoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10 kwa haraka. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono. Na alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Aliogopa kumwangalia Mungu. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana jioni ya leo. Siku ya kwanza tulisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 23 na mpaka mstari wa 29. Maandiko yalikuwa yanazungumza kwa habari ya Musa alivyozaliwa. Biblia inasema maneno haya, kwa imani Musa alizaliwa na akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu alikuwa ni mtoto mzuri. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuendelea kuitwa mtoto wa binti Farao. Akachukua hatua ya kutoka kwenye nyumba ile ya kifalme ya Farao. Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwa mtu mzima, Musa alitambua ya kwamba mahali alipokuwa hapakuwa mahali sahihi, akaamua kutoka. Na jioni ya leo tunazo habari tena nyingine, lakini zinamhusu Musa baada ya kuwa ametoka kwenye ile nyumba ya kifalme. Biblia inasema Musa alipotoka katika nyumba ya mfalme alikimbilia nchi za Wamidiani. Kule kwa Wamidiani alipoenda akakutana na watu wa kabila la kule, akaishi kwao, akakaa kwao, akabahatika kupata na mke, akaoa mke wake anaitwa Zipora, akaendelea kuishi. Alipokuwa akiendelea na majukumu ya kuchunga kondoo, siku moja akiwa porini, Mungu alimtokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtokea Mungu akazungumza na Musa, akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu kule Misri, nimesikia na kilio chao, nimeshuka sasa ili nije kuwatoa. Nimeshuka sasa ili nije kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nina mambo matatu jioni leo Ninataka nizungumze na wewe. Tumekutana na changamoto ya umeme, tumechelewa kuanza. Kwa hiyo ili nisichukue muda mrefu, wacha nizungumze mambo matatu kwako. Ninataka niseme mambo matatu tu mahali popote unaponisikiliza, mtu wa Mungu, jioni ya leo, ujumbe tulio nao usiusahau. Unasema usikubali kuendelea kujifurahisha katika dhambi. Usiendelee kujifurahisha katika dhambi. Usikubali kujifurahisha katika dhambi. Musa alikataa kujifurahisha katika dhambi. Musa aliamua kutoka kwenye nyumba ya kifalme, akakubali kuondoka kwenda kuishi na watu wengine, kwa sababu aligundua mahali alipokaa hapakuwa sahihi. Tuna ujumbe kwa ajili yako tena jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Jana nilikuuliza swali nikasema, unapenda Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Wacha leo nikuulize swali jepesi. Je, unapenda Mungu akusaidie kwenye maisha yako? Nyosha mkono wako mmoja juu. Je, unapenda Mungu akusaidie? Je, unapenda kumuona Mungu kwenye maisha yako? Je, unapenda kumuona Mungu akikusaidia kwenye maisha yako? Nina uhakika hata kama hujanyosha mkono, jibu lako ni ndio, ya kwamba unatamani kuona Mungu anakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ninalotaka kuzungumza na wewe ni hili hapa. Musa alipokuwa kwenye nyumba ya mfalme, miaka yote alipokuwa kwenye ile familia ya kifalme, hajawahi kukutana na Mungu uso kwa uso. Mungu hakuwahi kumtokea Musa na kuzungumza naye. Pamoja na kwamba nyumba ilikuwa ni kubwa, ayamkini jumba lilikuwa la kifahari, ayamkini jumba lilikuwa lina watu wenye uwezo mkubwa. Miaka yote ambayo Musa alikaa, Biblia haijasema ya kwamba amekaa kwenye nyumba ya mfalme miaka mingapi, lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba miaka yote ambayo Musa alikuwa kule Misri kwenye nyumba ya Farao, Mungu hakuwahi kuzungumza naye, Mungu hakuwahi kusema naye, Mungu hakuwahi kumtokea Musa hata siku moja. Lakini baada ya Musa kuyakataa yale maisha na kuamua kutoka, Musa alipokataa kuitwa mtoto binti Farao, Musa alipokataa kuendelea kujifurahisha kwenye jumba la kifalme, Musa alipoamua kukimbia Misri akakimbilia Midiani. Japokuwa kule Midiani maisha yalikuwa ni ya kimaskini, japokuwa Midiani maisha yalikuwa ni ya taabu, japokuwa Midiani alikuwa maisha ni duni, maana Biblia inatuonyesha ya kwamba Musa alikuwa anachunga kondoo. Tunajua tunaweza tukapata picha ya wachungaji wa kule kijijini, maisha yao jinsi yalivyo duni. Oh, pamoja na kwamba maisha yalikuwa ni duni, lakini alikimbia kwenye dhambi. Mungu akamtokea Musa akazungumza naye. Ninataka niseme nini jioni ya leo? Ninataka niseme mambo haya. Ukitaka kuona Mungu anakusaidia, ukitaka kumwona Mungu kwenye maisha yako, ni lazima kwanza utoke kwenye dhambi. Ni lazima kwanza utoke mahali ulipo. Ni lazima kwanza utoke Misri. Ni lazima kwanza ukatae kujifurahisha kwenye dhambi. Ni lazima kwanza uyakatae maisha mabaya. Ni lazima kwanza uyakatae, uchukue hatua ya kutoka. Oh, utamuona Mungu akikusaidia, utamuona Mungu akikutokea, utamuona Mungu akisimama upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipotoka tu akaenda Midiani, Biblia inasema Mungu akashuka kwenye kijiti cha mwali wa moto uliokuwa unawaka lakini hauteketei. Mwali wa moto unawaka lakini kijiti hakiteketei. Akamwita Musa, akaanza kuzungumza naye, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu. Akamwambia Musa, nimeona maumivu yao, sasa nimeshuka nije niwaokoe. Oh, Mungu akaanza kujitambulisha, akamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, nimeshuka kwa ajili ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini familia yako iko shimoni. Sikiliza nikwambie, ukikubali jioni ya leo kuokoka, Mungu atakutumia wewe kuponya familia yako. Yamkini familia yako iko kwenye changamoto, yamkini mambo yenu hayaendi, yamkini kuna shida kadha wa kadha. Sikiliza nikwambie, Mungu anatafuta mlango wa mtu mmoja apate kupita. Mungu alianza kushughulika na Musa alipokuwa Misri. Musa alipokataa maisha ya Misri, Mungu akamtumia Musa kama mlango kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaipenda Tanzania? Wangapi wanaipenda nchi nzuri ya Tanzania? Nilitafakari siku moja nikasema, kama kweli unaipenda Tanzania, kataa kwa dhati kutoka moyoni mwako kuishi maisha mabaya ya dhambi. Kama kweli unaipenda Tanzania, kataa kuishi kwenye maisha ya dhambi. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, nchi zote ambazo tunaziona watu wanamwaga damu, amani imekosekana, vita imekuwepo kila siku, watu wanahangaika usiku na mchana, ni kwa sababu kwenye hilo taifa wamekosekana watu wanaomcha Mungu. Oh, machafuko yanapotokea, manake wamepatikana watu ambao kwenye mioyo yao imejaa dhambi, mioyo yao imejaa ufisadi, mioyo yao imejaa ubinafsi. Na ndio maana mtu anaona ni si jambo kubwa, wala haoni shida kuua ndugu yake, haoni shida kuvaa mabomu na kwenda kuwateketeza watu wengine. Ninataka nikwambie jioni ya leo, kama kweli unaipenda Tanzania, kubali kubadilika kwanza. Kama kweli unaipenda amani ya nchi yetu, kataa mabaya kutoka nyumbani kwako, kataa mabaya kutoka moyoni mwako. Oh, ndipo Bwana atakapoilinda Tanzania, ndipo Bwana atakapoibariki Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.